Kongamano la mabadiliko ya hali ya hewa limekamilika jijini Nairobi kwa hotuba ya Rais William Ruto kuhusu ufadhili wa mataifa ya bara la Afrika katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
The Africa Climate Summit is both a demonstration of the unwavering collective commitment of the people of Africa to their vision to make humanity's first home here in Africa a land of abundant potential, limitless opportunity, and the possibility of shared prosperity.
Kwa upande wa kilimo ambao huathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi, wakulima wanasema ardhi ni rasilimali muhimu inayopaswa kutumika kwa upanzi wa mimea tofauti, ila inahitaji kutumika vizuri.
Kwa Mungu zawadi aliyotupatia duniani ni kilimo, ni ardhi. Sasa ardhi hii tuitumie vizuri.
Upanzi wa mimea unapaswa kuwa wa kutambuliwa kwa mbegu zifaazo kulingana na mchanga katika eneo husika ili kuhakikisha mavuno bora.
Ndio sababu tulikuja na initiative kwamba tuko na mambo ya ukulima wa ndizi, lakini tuje pia na ukulima mwingine wa ile mimea ambayo inalimwa katika sehemu kavu.
Wakulima wa eneo la Chala, kaunti ya Taita Taveta, wamekumbatia mbegu bora baada ya kuzinduliwa kwa kiwanda cha kutengeneza mbegu katika sehemu hiyo.
Kwa muda mrefu sana tumekuwa tunategea mbegu kutoka nje. Sasa tutakuwa tunazinunulia hapo. Kwa hivyo ukulima unaenda kuboreshwa.
Wanaiomba serikali kuwawezesha kwa vifaa na pembejeo za kuimarisha kilimo, ingawa tegemeo kubwa ni mbegu bora katika maeneo yao.
Msimu uliopita na misimu mingine iliyopita tumekuwa tukipata changamoto ya kupata mbegu ambazo zilizoidhinishwa ama certified seeds.
Kwa sasa tumekuwa in operation for about 6 months na tumeweza kuzalisha about 10 metric tons. Yes, na tunakadiria kwamba tutaongeza our produce depending on how many farmers wenye watatulimia na pia acreage ambayo tutafanya.
Makala ya Kilimo na Undugu, mimi ni Magdalene Munyambo.